Sisi kama viongozi ni wajibu wetu kuhakikisha kila mwana Yanga amekuwa sehemu ya historia hii, kwa sababu kuona ni sehemu ya kuwa na wewe ni sehemu ya historia, kwa sababu unaona, unaifahamu, inakaa kifuani mwako. Sasa kazi yako ni kuihadithia. Kwa hiyo katika matawi yetu huko, pamoja na kwamba tunahamasishana kulipia wanachama, kujisajili, lakini swala pia kwamba je, umeshaiangalia documentary ya klabu, hiyo ni sehemu ya ajenda, si ndio jamani? Kwa sababu hiki kitu chetu sisi, hii ni hadithi yetu sisi, lazima tuifahamu ili tukawahadithie na wengine. Na kwa kweli niwahakikishie nyinyi ambao mmeshapata bahati, tuombe tu Mungu atupe uhai na uzima, Jumatatu ifike tuwepo, mtajionea ni kwa namna gani documentary hiyo imeandaliwa na kwa uzuri kiasi gani. Kuna mambo ambayo yatawapa picha kubwa zaidi ya kuifahamu klabu yenu vizuri, kuona ni namna gani viongozi wanapambana, wachezaji. Ule ushindi tunauona pale unaanza mbali sana, lakini na nyie pia ni sehemu ya ushindi huo. Tumekuwa tukikutana mara nyingi sana kwenye ukumbi wetu maarufu kule, tukipanga mikakati, tukipigiana simu, tukupeana mbinu mbalimbali. Kwa na nyie ni sehemu ya mafanikio haya. Sasa tunaenda kuikamilisha historia kwa sisi wote kwa pamoja, wanayanga wote tuifahamu, na huwezi kuifahamu bila kuiangalia, si ndio? Kwa sisi viongozi tuliofika hapa, tukitoka hapa na baada ya siku ya Jumatatu tuibebe hii ajenda kwa wanachama wetu kwamba kila mmoja ahakikishe ameitazama. Shilingi 2500. Mimi naamini kabisa, naamini walio wengi katika sisi wanayanga tuna uwezo wa kupata shilingi 2500 na kwenda kuiangalia documentary hii. Masharti ndio kama hayo kwamba uende uka download Azam Max, na baadaye tunao wenzetu hapa watatufahamisha utaratibu ule wa namna gani tunaweza tukafika katika Azam Max. Lakini pia afisa habari alinidokeza kwamba wanaandaa utaratibu rahisi kwa kupitia pia ile mitandao yetu, platform zetu zile, basi kwa kuna linki maalum ambayo kwa shortcut unaweza ukapita pale ukatokea Azam Max ukafanya usajili wako ukaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni maneno ya shukrani, kwa sababu asiyeshukuru kwa binadamu hawezi kumshukuru hata Mwenyezi Mungu, na hayo ndio mafundisho yanatuambia. Kwa hiyo nimeona ni vizuri tukawashukuru wenzetu wa NMB, lakini pia na wenzetu wa Azam Max. Lakini siri nyingine ya mwisho kuwaibia, hii ni siri niwaibia. Siri nyingine, jamaa wamejipanga, NMB wamejipanga, wamesema sasa nyie Yanga mshindwe wenyewe. Si mnaelewa naposema wamejipanga? Wamechukua kidume pembeni yangu hapo. Wote tunamfahamu Bumbuli na shughuli zake. Manake inasemekana tukipimwa DNA za Yanga kama nani Yanga sana, ukimtoa mzee Msumi, mzee Mutisha mjanja mjanja huyu mzee Mutisha, lakini mzee Msumi katika hiyo listi ya wazee wazee, huyo Bumbuli naye yumo, ingawa yeye sio mzee. Kwa hiyo tuko katika mikono salama jamani, na hili jambo sio la masara. Tumekusudia, tumedhamiria, sio kwa maneno tu kama sisi ni klabu kubwa, lakini kwa vitendo. Tumejiwekea azma kubwa. Ikifika mwisho wa mwaka huu tumekosa, tumekosa, tumekosa. Kwa sababu hawa wazee wangu, mzee Msumi anakumbuka wakati tunaandaa katiba tulikuwa tunasema lazima tupate wanachama milioni 1 watakaosajiliwa. Tupate wanachama milioni 1. Safari tumeianza, lakini mwaka huu tunakuja na mikakati thabiti madhubuti sana kuhakikisha kwamba tunafika kwenye nini? Kwenye hiyo safari. Kwa hiyo unapoona timu wanasajili maveterani, unajua veterani anaita uzoefu, anaita vitu ambavyo vijana bado hawajavijua vizuri. Kwa hiyo ni veterani kijana, hajazeeka lakini mambo yake si madogo. Kwa baada ya kusema hayo, niseme ni kama kikao kimeanza, tutamrudishia afisa habari hapa, atatufungulia njia namna gani tutakwenda, na yeye ana maneno yake, then sasa tutaanza kuambiana yale ambayo tumekusudia.